John chapter 15 verse 20, it says, "But the truth is that Christ has been raised from the dead as the guarantee that those who sleep in death will be raised." That is the word of God. Thank you.
We have a Bible story about the Garden of Gethsemane. Welcome. After the special meal, Jesus and his disciples went to the Garden of Gethsemane. Jesus asked the disciples to pray with him, but they fell asleep. So Jesus prayed alone in the garden. Judas of the Jewish leaders went to find Jesus. He led them to the garden. Peter saw that Jesus was in danger, so he cut off a soldier's ear with his sword. But Jesus said, "No, Peter, this must happen." Jesus hit the soldier's ear, then he was arrested. That's the Bible story. Thank you.
Tuko na shairi lenye mada msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Karibuni. Kwa sababu ya dhambi zetu utukufu tuliukosa. Bwana Yesu katolewa awe dhabihu takatifu, taji la miiba kichwani, kwa uchungu akavikwa, misumari kapigiliwa viganjani na miguuni. Msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Giza kubwa na radi na mtetemeko wa ardhi vilishuhudiwa mchana huo Mwokozi Yesu alipokufa. Pazia la hekalu kupasuka katikati, ikawa hakikisho wokovu wetu umefunguka. Msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Kaburini kuna ulinzi, askari ni wengi sana, ingawaje wako macho. Siku ya tatu kafufuka, kamnyang'anya shetani funguo zote za mamlaka. Msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Alfajiri mapambazuko, Mariamu ashuhudia kaburi lake liko wazi na mwili wake kutoweka. Malaika wana ujumbe, amefufuka wafuni. Msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Walinzi wa kaburini kusema ukweli waliogopa na kuuficha ukweli huo, hongonono walipokea. Galilaya katangulia kuwakuta wanafunzi. Msimtafute Yesu kaburini, alifufuka na ushindi. Galilaya alipofika wanafunzi aliwakuta kwa furaha.